Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Kilimo Omary Mgumba katika ufunguzi wa msimu wa kilimo kwa mwaka 2019-2020 kwenye kijiji cha Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambapo amesema serikali haitakubali kuona baadhi ya watu wachache wanaodhulumu wakulima.
Matokeo yake kile kikundi cha viongozi wachache wanakwenda kuchukua mikopo mikubwa, lakini kwa dhamana ya ardhi ya wakulima. Hawa tutawavumilia popote walipo, na kama kuna sehemu yoyote wamefanya hivyo, lazima watazitapika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi amesema kuwa serikali wilayani hapa kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa imeongeza uzalishaji wa kilimo kwa zaidi ya asilimia 80, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Asajile Mwambambale akisema kuwa wilaya ya Kilosa ina hekta 32,000 za ardhi zenye skimu za umwagiliaji, lakini hekta 13,000 pekee ndizo zinazolimwa.
Ongeza uzalishaji zaidi ya asilimia 80 sasa. Ni kwamba tunafanikiwa kwa mtindo huu, lakini tuna imani kwamba mwakani tutaweza kuongeza hizo shughuli na tutawavutia watu wengi zaidi kuweza kuja kuwekeza.
Kwenye hekta 32,000 ni hekta tu 13. Kwa hiyo bado licha ya kuwa na fursa kubwa ya skimu za umwagiliaji, hatujaweza kutumia kikamilifu eneo ambalo linayo fursa ya kilimo cha umwagiliaji.
Nao watafiti wa kilimo wamewataka wakulima kutumia njia bora za kilimo na mbegu bora za kisasa ambazo zimefanyiwa utafiti kwa kufuata maelekezo ya maafisa kilimo na watafiti wa kilimo ili kuzalisha kwa tija.
Kwa hiyo tutawahimiza wakulima wetu watumie matumizi au kanuni bora za kilimo. Hiyo ndio itawasaidia sana kukutana na
Wakulima watembelee kwenye vituo vyetu vya utafiti pale wanapokuwa wameshindwa kuelewa namna ya kutumia teknolojia zetu, ili tuweze kuwaelewesha vizuri, na kwa namna hiyo wanaweza wakaongeza tija katika uzalishaji wao.
Nikiripoti kutoka hapa Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Idi, EATV.